Bado lakini eh?
Nadhani ndio ilikuwa weekend ya kukamilisha kamilisha hii.
Ah. Louis MIQUSSONE
Naye anakuja. Ndio. Bana, umesikia, lakini umesikia bwana Huruma,
Kutoka Burundi na kwenda Ulaya, kwenda England pale.
Ndio.
chuma kimeingia Bigirimana.
Naam, chuma kimeingia.
Ni mtu
Gael Bigirimana
Bigirimana. Ni mtu
ana profile kubwa Maulid.
ndio.
Yes, ana profile kubwa. Au hauwezi kucheza timu ambazo amecheza Bigirimana kwa bahati mbaya. Yaani hauwezi kubahatisha, hauwezi kucheza Newcastle United kwa bahati mbaya. Unaelewa? Unajua Newcastle United tunazungumzia EPL. Tunazungumza ligi ya kwanza kwa ubora duniani. So unaelewa? Na sio eti kacheza kwa magumashi. Mimi nimemshuhudia kwa macho yangu katikati mwa dimba anamenyana na kina Mikel Arteta, kocha wa sasa wa Arsenal.
Wewe bwana wewe, katikati ya dimba
Yes. Katikati ya dimba yeye dhidi ya Mikel Arteta,
huyu Bigirimana aliyokuja Yanga huyu.
Gael Bigirimana. Unaelewa?
Ehe.
Mechi dhidi ya Man City katikati ya dimba anamenyana na kina Jine Yaya Toure. Unaelewa?
Bwana sio mchezo huyu.
Mechi dhidi ya Manchester United katikati ya dimba anamenyana na kina Nemanja Matic.
Bigirimana huyu.
Unaelewa? Kwa hiyo sio mchezaji wa utani utani.
Ndio.
Young Africa wamechukua mchezaji mkubwa, mchezaji ana profile kubwa. So unaelewa? Wala hiyo wala huwezi kuizungumza kwa sauti ya chini chini. Na wala hutaki kunong'ona.
Wala hutakiwi kunong'ona.
So unaelewa? Kwa hiyo ni moment ya kujiproud kwa Young Africa kama wameweza kuvutia mchezaji mwenye profile kubwa kama hii.
Ndio, na nasikia pia wako katika mazungumzo ya mwisho na Msuva.
Lakini pia yes, hizo taarifa zipo kwamba wako mwishoni mwishoni wanazungumza na Simon Msuva. Na nilikuwa nazungumza kwamba ni moment ya kujiproud kwao Young Africa kama wameweza kuvutia mchezaji mwenye profile kubwa kama Bigirimana, lakini ni moment ya kujiproud kwa ligi yetu. Sio, unaelewa?
Kwamba mtu ametoka EPL anakuja kucheza hapa.
EPL anakuja kucheza NBC Premier League, wala sio jambo la kuzungumza kwa sauti ndogo Maulid, jambo kubwa sana.
Premier League ndio. Sio jambo dogo.
Sio, unaelewa? Kwa hiyo tutasubiri kwamba kile ambacho tulikuwa tunakiona huko kote alikocheza kwamba atakuja kukihamishia Yanga Afrika, kwa sababu Maulid sisi ni mashahidi. Unaweza ukasajili mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, ana profile kubwa kutoka sehemu nyingine, lakini akaja kwenu akachochola. Yes, anaweza kana akaja kwenu akachochora quality ile ambayo mliona wakati huko mnamuona, asihamishie kwenye timu yenu. Kwa hiyo hilo la kudeliver ni jambo ambalo tunakuja kulisubiri na kuliona, lakini ni jambo la wazi kwamba Young Africa sasa wanajiandaa kwa ajili ya Champions League. Kwa sababu lazima ujue Maulid, Champions League imerejea Jangwani. Yes, Champions League imerejea Jangwani, na kama wanakwenda kusajili profile ya aina hii, maana yake ni kwamba wanajiandaa vizuri.
Kumekuwa kuna hoja mbili zinazongumzwa sana kuhusiana na Bigirimana. Mojawapo ni swala la watu wanaenda mbele zaidi wasema umri. Kuna watu umewataja hapa ambao washastaafu, wengine washakuwa makocha, kwa mfano Arteta, lakini pia umemtaja Yaya Toure kwamba alishawahi kucheza nao wakati anacheza soka akiwa Newcastle United.
Labda alicheza akiwa yeye mdogo akacheza Yanga.
Ndio, sasa nataka tu Wilson aliweke sawa hilo kwa sababu imekuwa ni hoja ambayo inazungumzwa sana na watu kwamba amekuja lakini umri wake umeshakwenda.
Umri hauchezi Maulid. Naamini Razaki. Umri ni namba tu. Mimi nishawahi kuona wazee wenye miaka 20. Na nishawahi kuona vijana wana miaka 40. Sio kama umenielewa hapo.
Na huko kote hajafika kwa sababu ukifuatilia umri wake toka amecheza under 20 ya England, maana yake ilikuwa ni 2013 wakati anacheza timu ya vijana ya England ya under 20.
Yeah.
Piga hesabu leo, maana yake labda utaweka miaka 2013 mpaka sasa, weka miaka 10.
2018 ndo alichukua tuzo ya mchezaji chipukizi akiwa na miaka 10 na ngapi? 18. 2012. Sio?
2012 akaingia pia timu ya taifa ya under 20 ya England.
2012. Ya under 20. Kwa hiyo 2012 kama alikuwa na miaka 18, sasa hivi ni 2022, sio?
22.
Kwa hiyo ni miaka 8.
Ndio.
Sawa? Kwa hiyo 18 kujumlisha miaka 8 na kwa mingapi?
Ana kama 26 kwa 27, anakwenda 28.
Sio, unaelewa? Kwa hiyo inawezekana ikawa hivyo, lakini mimi bado nasimama pale pale kwamba umri hauchezi mpira.
Bado ni umri wa kucheza mpira.
Wamekuja watu ambao hapa tumesema ni wazee, kina Meddie Kagere wametuonyesha kwamba kwa umri ni namba tu.
Wametuonyesha kwamba wanafunga magoli.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo kwangu wala sina shida ya umri. Nafikiri quality ambayo Young Africa wameleta ni quality kubwa. Kwa hiyo tusubiri Kama atakuja kuonyesha kile ambacho tulikuwa tunakiona huko ambako alikuwa.
Sawa.